Ya leo inaashiria mwanzo wa mjadala kuhusu uundwaji wa baraza la mawaziri. Mwandishi wetu Fatma Almasi Nyangasa amezungumza na baadhi ya wabunge kusikia maoni yao, lakini anaanza kwa kupata maoni ya wakazi wa Dodoma wanataka baraza la mawaziri liwe la sura ipi au msukumo wa aina gani?
Niambie, Mheshimiwa Magufuli wakati wote atatutangazia baraza jipya la mawaziri. Wewe ungependa liwe baraza la aina gani?
Ningependa baraza ambalo liwe dogo lakini lenye tija, ambalo linaweza kuchapa kazi, ambalo linasema kwamba msemo wake anaosema kwamba hapa ni kazi tu.
Kwa kuwa rais tayari ameshaonyesha makeke ya kwamba ana uwezo wa kuiongoza Tanzania hata kama angelikuwa na mawaziri 10. Kwa Tanzania kwa sasa tunachohitaji, hatuhitaji baraza la mawaziri mzigo. Tunahitaji baraza la mawaziri la watu wachache lakini pia watendaji.
Na je, wananchi wangependekeza waziri gani aliyekuwemo kwenye baraza lililopita awepo tena kwenye baraza jipya la mawaziri?
Of course mimi kama ningependekeza, ningekuwa kama mimi. Unajua Lukuvi mimi nampenda sana. Lukuvi nampenda sana, Mwakyembe nampenda sana. Walikuwa ni wachapakazi, kila wizara walizokuwa wamekaa walikuwa vizuri, walikuwa strict, wanafuata haki.
Mwakyembe naona ni mchapakazi sana, hata kule bandarini amefichua mambo mengi sana ambayo sio mazuri ambayo walikuwa wanafanya kule.
Aanze na majina mapya, tuone kazi ya mawaziri wapya, lakini sio wale mawaziri wa mazoea.
Nisingelipenda hata mmoja waziri wa zamani arudi. Nilitaka kasi yake Mheshimiwa Magufuli aunde baraza jipya, ndio kasi yake itaonekana manufaa kwa wananchi ambayo sasa hivi wanaanza kuifurahia.
Bado nikupeleke sasa kwa baadhi ya wabunge wa bunge hili jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wana mtazamo gani kuhusiana na hili? Kumekuwa na tumbo joto hapa, nani atarudi, nani ataondoka na nani mpya ataingia kwenye baraza hili? Hebu tuwasikie.
Utaratibu na msisitizo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kusisitiza udogo wa baraza na kuchagua watu wenye tija kwa maslahi ya taifa letu. Tukapunguza mlolongo wa wizara na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Lakini sijui, ngoja tusubiri.
Kwa mtiririko ambao nimeanza kuona, nadhani kutakuwa na composition ya mawaziri ambao wa aina na wakariba na wenye mtazamo na muhemke wa kufanya kazi kama Magufuli. Wale nadhani ile type ya watu wamezoea kulala na kuvutwa sio kipindi chao sasa hivi.
Hizi zote zaweza kuwa ni porojo tu, lakini nani haswa anajua nani atakuwemo kwenye baraza hili jipya la mawaziri? Ni Rais John Pombe Magufuli mwenyewe. Lini atatangaza baraza hili jipya bado ni kitendawili ambacho mimi na wewe tunahitaji kuwa na subra ili tuweze kupata jibu lake. Fatma Almasi Nyangasa, Azam News.